Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti zako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya The Tanzania Sweetheart hapa namzungumzia bidada Wema Abraham Sepetu bana kumkataa bidada Mange Kimambi OTF Marekani na kusema kwamba hakuwahi kuwa na urafiki na Mange Kimambi. Kwanza alizungumza kusema kwamba hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanamke. Kipindi kile ambacho hapo karibu na mwanadada Mange Kimambi, kilichokuwa kiwafanya wawe karibu ni masuala ya biashara, lakini pia kuna project ambayo alikuwa wakiifanya yeye na mwanadada Mange Kimambi, lakini hiyo project ilipoisha kila mtu alikuwa akiendelea na mambo yake. Kwa hiki ambacho alikuwa akikizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba alikuwa na urafiki na mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, Wema ameamua kumkataa bidada Mange Kimambi. Lakini pia ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Mange Kimambi kupitia ukurasa wake Instagram aliposti picha ikimuonesha akiwa na mwanadada Wema na kusema kwamba ukweli ni kwamba Tanzania hakuwahi kuwa na rafiki wa kike kama mwanadada Wema Abraham Sepetu, na hajui kwa nini ambacho kiliwafanya wawe na ukaribu ule ambao walikuwa nao kwenye mitandao ya kijamii. Na ukweli ni kwamba Wema Abraham Sepetu bana na bidada Mange Kimambi, Wema ameamua tu kumkataa Mange, lakini hakuna mtu asiyefahamu ya kwamba Wema na mwanadada Mange Kimambi walikuwa na urafiki sana. Sasa huenda tu ikawa labda Wema amechukizwa juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hivi sasa bana Mange Kimambi amekuwa akimzungumzia vibaya sana mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba mara Wema ameathirika, mara Wema hawezi kupata mtoto, mara Wema ametoa mimba nyingi kwa kutumia pitu, ndicho ambacho kimepelekea kusababisha kuteseka bila kupata mtoto. Mara alikuwa akimshauri Wema ya kwamba asitoe watoto kwa sababu watoto ni hazina, kwa sababu ni mimba nyingi ambazo alikuwa akizibeba mwanadada Wema, alafu amekuwa akizitoa. Kwa hiyo huenda tu ikawa labda mwanadada Wema Abraham Sepetu bana amechukia juu hiki ambacho amekuwa akifanya mwanadada Mange Kimambi, na ndio maana ameamua kumkataa kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba hakuwahi kuwa na urafiki naye. Lakini watu wengi wamekuwa wakifahamu ya kwamba Wema na mwanadada Mange Kimambi bana ni miongoni mwa watu ambao walikuwa mabesti mno, na hata wakati Wema yupo na bwana mkubwa Diamond bwana, Mange Kimambi alishakuzungumza kusema kwamba walikuwa wakimsupport sana bwana mkubwa Diamond, na hata huyu Diamond ambaye yupo hivi sasa kwenye hii game ya Bongo, kwa maana kwamba kwa huu muziki ambao amekuwa akiufanya hapa Tanzania, Mange Kimambi na Wema Abraham Sepetu bwana wana mchango mkubwa sana kwa bwana mkubwa Diamond. Na hata pia kipindi fulani hivi bidada Mange Kimambi alishakuzungumza kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha yeye kumchukia Diamond na kuendelea kumchukia siku zote ni mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi walikuwa wakimsupport bwana mkubwa Diamond, lakini Diamond alimuonesha dharau mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba alipokuwa stejini Wema alienda kumtunza bwana mkubwa Diamond pesa, na Diamond alikataa ile pesa jukwani, na ilionekana kumbe ya kwamba bwana mkubwa Diamond alikuja na mwanamke mwingine, ndio maana alikuwa akimkataa mwanadada Wema. Kwa hiyo nguvu ambazo alikuwa akitumia mwanadada Mange Kimambi na Wema kumpromote bwana mkubwa Diamond, kumbe Diamond bwana alikuwa akimsaliti mwanadada Wema na kuwa na mwanamke mwingine, ndio hicho ambacho kilipelekea kusababisha bidada Mange Kimambi bana kumchukia bwana mkubwa Diamond kisa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiki ambacho Wema amekuwa akizungumza, huenda tu ikawa labda ni hasira ambazo anazo kutokana na hiki ambacho amekuwa akikifanya mwanadada Mange Kimambi hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, kumdhalilisha mwanadada Wema. Na hii ni baada ya video clip ambayo ilikuwa ikisambaa kwa mtandao wa kijamii ikimuonesha Wema akiwa hospitalini na Mange kuzungumza sio kwamba Wema amekuwa akitumia dawa, mara kama nilivyokuambia hapo kusema kwamba Wema ametoa mimba nyingi, kwa maana kwamba hataweza kupata mtoto tena. Kwa hiyo ndicho huenda kimesababisha kupelekea mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana kumkataa bidada Mange Kimambi na kusema kwamba hakuwahi kuwa na urafiki na mwanadada Mange Kimambi, lakini pia hakuna chochote ambacho Mange Kimambi anakijua kuhusu Wema, kwa sababu kama nilivyokuambia hapo siku ya juzi bwana tuliona mwanadada Mange Kimambi alizungumza mengi sana kusema kwamba siri nyingi za mwanadada Wema Abraham Sepetu amekuwa akizifahamu, kwa maana kwamba hakuna kitu ambacho mtu atamficha kwa mwanadada Wema, na ndio maana amekuwa rahisi sana kumzungumzia Wema kutokana na anamfahamu vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Wema kusema kwamba hajawahi kuwa na urafiki na bidada Mange Kimambi, lakini pia hakuna siri yoyote ambayo Mange Kimambi anaifahamu kumhusu Wema, kwa sababu kipindi kile ambacho ana ukaribu na Wema, Wema hakuwahi kumwambia siri yoyote mwanadada Mange Kimambi, ni uongo tu. Lakini pia ameamua kutafuta kiki, lakini pia kutafuta trending kupitia mwanadada Wema Abraham Sepetu. Lakini pia baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba ni kweli bwana, hivi sasa mwanadada Mange Kimambi amekuwa akitafuta trending tu kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kama vile amepotea hivi kwenye game juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ameamua kupitia tu trending za hawa wasanii ili aweze kujipatia umaarufu, lakini kusema kwamba sijui anamfahamu vizuri mwanadada Wema ni kitu ambacho sio cha kweli, na tunaungana na Wema kwa hiki ambacho amezungumza, kwa sababu hakuna urafiki wa mwanamke na mwanamke. Kwa hiyo kile ambacho kwa kiendelea pale ni unafiki tu, na kusema kwamba Mange Kimambi ni miongoni mwa wasanii ambao wamejaa laana, kwa maana kwamba alizaa na babake mzazi. Ni baadhi ya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kwa kiendelea kutrend. Na hili swala la Mange Kimambi kuzaa na babake mzazi bana, sio tu mashabiki wamelizungumza hili, hata bwana mkubwa Juma Lokole alishakuweka wazi na Kuposti picha ya mtoto ambaye Mange Kimambi alizaa na babake na kusema kwamba huyu binti, huyu mwanamama ana laana, kwa maana kwamba yale ambayo amekuwa akiyazungumza sio mambo ya kukaa kuyasikiliza, kwa sababu kila kitu amekuwa akijifanya akikijua, kila kitu amekuwa akifanya kwamba kama vile mitandao ameiweka mikononi hivi. Lakini itoshe tu kusema kwamba anayoyafanya siku moja atakuja kumtokea puani, kwa sababu amekuwa akidhalilisha wenzie, na ikumbuke tu kwamba malipo ni hapa hapa duniani, muoshwa siku zote huosha, kwa maana kwamba kama amezoea kuosha wenzie, naye pia kuna siku ataoshwa, kwa maana kwamba duniani hatudumu milele bwana, kwa maana kwamba kila msiba ambao amekuwa ukitokea hapa Tanzania lazima uzungumzie vibaya, kusema kwamba watu wamekufa kwa kuathirika, mara azungumzie vibaya wasanii kama Wema, kumzungumzia kusema kwamba sijui hata kuja kupata mtoto, ana siri zake ambazo anazifahamu, mara sijui Wema akaathirika, mara Gigy Money kaathirika. Kwa hiyo amekuwa tu ni mtu ambaye akizungumza zungumza mambo ili mradi tu kujitafutia trending tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusema kwamba amekuwa akiwafahamu vizuri wasanii wetu hapa Tanzania ni kitu ambacho sio cha kweli bwana. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa hiki ambacho mzungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba ana siri nyingi ambazo anazijua kumhusu Wema, lakini pia anamfahamu vizuri Wema. Wema bana amemkataa kusema kwamba hajawahi kuwa na urafiki naye, lakini pia hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanamke, na hakuwahi kumwambia siri yoyote mwanadada Mange Kimambi. Ni yeye tu mwenyewe ameamua kutafuta kiki tu kupitia mwanadada Wema ili aweze kujipatia kipato bwana, kitu ambacho kilikuwa kwa trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu hapa Omedi. Sasa unadhani kwamba ni kweli mwanadada Wema Sepetu na bidada Mange Kimambi bwana hawakuwahi kuwa na urafiki, au tu mwanadada Wema ameamua kuzungumza haya kwa hasira tu kutokana na haya ambayo amekuwa akiyazungumza bidada Mange Kimambi, kumchafua Wema kila siku mtoto jamii, mara kumuita ameathirika, mara kusema kwamba atakufa mgumba? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kwamba umsogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine mkono trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, lakini pia nzota notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.